Enestina Kinigu mwenye umri wa miaka 32 amekutwa amechinjwa na mtu aliyedaiwa kuwa ni mpenzi wake. Mwili huo umekutwa katika shamba la mahindi Januari 22 ya mwaka 2024, ambapo majirani wamedai kuwa chanzo cha umauti wake mwanamke huyo alifumaniwa na mpenzi wake akiwa na mwanaume mwingine.
Taarifa hiyo imenikuta wakati nimelala ndani. Mume wangu alikuwa anatoka, ametoa pikipiki, anaenda shambani. Mimi nikawa nasema bwana, mimi saizi siamki bado, giza giza giza, nasubiri kuongezeke ndio niende nikaangalie ile shamba. Ndio yeye akasema bwana, amka huku kuna watu wanakuita, kuna tukio limejitokeza huku. Nikamuuliza ni nani? Akasema uje wasikilize. Nikakuta sasa wamama wengi wanapiga kelele, wanasema jamani, kule Mkotya ameuawa, amechinjwa, yupo sehemu fulani. Kweli mimi pale nimeinuka na kuchukua lile chuma, nimeenda kugonga kengele. Nimegonga kengele, nikaja moja kwa moja hadi hapa. Nikahakiki. Jana alikuwa kilabuni na nilionana naye anakunywa pombe, amekaa akikesha vizuri tu na hana ugomvi na mtu. Hana ugomvi na mtu.
Inawezekana kwa siku ya jana alikuwa na mtu zaidi ya mmoja na hakujua ni yupi aanze naye na yupi amalizane naye. Kwa hiyo yawezekana walikutana hawa wahusika katika nyakati tofauti, kwamba nimetorokwa, kumbe ana huyu. Na kinachopelekea tuseme hivi au niseme hivi ni kwamba isingewezekana yule ambaye alikuwa naye akayatelekeza hata mavazi pale ndani. Wale walijibanza, isipokuwa kuna mtu ambaye inawezekana aliingia pale akawakuta, kana hapa tumebainika, basi yule akatoroka. Kiuhalisia mimi katika mazingira haya jana sikushinda, nilikuwa mjini kwenye biashara zangu, nilikuwa Semtema, huwa nauza embe.
Okay.
Humo sasa vilabuni si ndimo unapopata wapenzi? Kwenye vilabu vya pombe za kienyeji ndimo unapopata wapenzi. Na ni hivyo tu, alikuwa mnywa pombe na wapenzi ndio hivyo.
Unadhani nini kimepelekea kifo chake na tabia ya kunywa pombe imeanza muda gani?
Tangu anaishi na marehemu mume wake, kwa kweli ameinukia kuwa mnywa pombe, na mara nyingi alikuwa akigombana hata na mume wake marehemu kwa ajili ya hili swala la pombe.
Angalia moto wa jana kama upo. Nikaona kule jikoni hakuna mlango, nikasikuta nguo mbili na ndala nyekundu. Nikasema huku ndani kuna ndala na nguo, sijui za nani. Mimi najidaiaga peke yangu nyumba hii, jikoni hakuna mlango, sielewi kitu,
Sasa huyo mtu alifikaje huko?
sijui. Mimi nikilala nimelala, sitokagi nje aka mwanangu, niko peke yangu. Mungu wa pili.
Michael Sawa.
Ferdinand Rweve. Nazungumza kama mimi mbia wa kilabu cha Msisina. Ni kwamba baada ya kufariki mume wake, huyu hakuwa na mume, na alipokosa mume akawa anatafuta wa kuishi nao, sawa. Hivyo hivyo akiendelea na kesho huyu, kesho kutwa huyu, mtondogoo huyu, Alhamisi huyu, hilo ndio tatizo. Nafikiri huyu kilichokuja kuashiria zaidi ni kwamba wamekutana, ina maana katika si kwamba hakuwa mkweli, sawa. Ina maana wamekutana wanaume wamefumaniana. Sasa huyu mwanaume mwingine akaona ni rahisi sasa, kwa sababu nimemfumania, basi huyu lazima nimwadhibu. Ndicho kitendo kilichotendeka. Ina maana, na ndio maana tunapata hata wasiwasi hata yule, kwa sababu nguo zimebaki ndani, amekwenda kama alivyo. Ina maana kwamba alikuwa ni rafiki yake, kwa sababu huyu hakuwa na mwanamume mmoja, alikuwa akimpata huyu akimpata, kwa sababu ili atunze watoto. Yani alitengeneza kama mradi.
Na alikuwa anafanya kazi gani?
Hana mradi wowote, ni mkulima.
Aha.
Ila kwa sababu alibuni hizo njia kwamba zinaweza kumsaidia kwa ajili ya kulea watoto.
Mara ngapi amekuwa akija klabuni?
Sio mara ngapi, ni